You Jesus. Mungu awabariki waimbaji. Salimie jirani yako, mwambie habari za saizi na za asubuhi. Wewe ni mtu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Haleluya. Huu ni mwaka wetu wa kumiliki. Ukicheza unaweza ukawa mbali na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaachwa na wenzako ukajikuta uko kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wetu wa kumiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji alitufundisha, unasema alitufundisha habari ya ulimwengu wa roho, ndio ulimwengu unaoamua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akasema nini ufanye ili kila unachofanya kikakutokee. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uone mafanikio yako au uone umiliki wako. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo angalia sana usije ukapitwa na umiliki wako. Tambua nini cha kufanya ili umiliki wako ukawe sahihi. Haleluya. Leo tunaendelea lipoishia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki ni nini? Eti kumiliki ni nini? Kumiliki ni kuchukua au kuchukua himaya yako, eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Lile eneo liwe la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumiliki mahali ambapo yuko jirani yako. Unamiliki cha kwako, kinakuwa chako na unakifanya kiwe nini? Chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo ambalo liko na mwingine huwezi ukalimiliki hata siku moja. Lakini kama halina au umenyang'anywa, unaweza kwenda kumnyang'anya adui yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na kama limechukuliwa na adui yako, sio jitihada ya Mungu au jitihada ya jirani yako kwenda kulichukua, ni jitihada yako kwenda kuchukua cha kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka yule mama alishuhudia siku moja, akasema mume wake alichukuliwa na mwanamke mwingine, akalia akachoka, lakini siku akaamua akasema ninaenda huko huko alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Kitakachokuwa na kiwe. Akaenda ndani ya ile nyumba akafunguliwa, sema nimekuja kuchukua mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye aliyekuwa naye hakubisha, maana si wa kwake. Halo, akamwambia wewe twende. Na yule mwanaume hakubisha, maana amekuja kuchukuliwa na mwenyewe. Wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kumiliki lazima ujue eneo unalotaka kulimiliki ni la mtu ama ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ili uweze kumiliki lazima ujue himaya hii ni ya kwangu. Namba mbili, lazima ujue unataka kumiliki nini. Unajua tumetangaziwa mwaka wa kumiliki, lakini unaweza usijue nini unataka kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nini unachotaka kumiliki katika mwaka huu? Je, ni fedha? Je, ni viwanja? Je, ni kiwanda? Je, ni nyumba? Je, ni nini unataka kumiliki? Hello? Tuko pamoja na Mungu? Unachotaka kumiliki ni nini? Kama hujui unachotaka kumiliki, huwezi kukimiliki. Lazima ujue nini unachotaka kumiliki ili uweze kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na mmiliki siku zote ni mtawala wa eneo lake. Biblia inasema hivi, Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo Mungu ameumba nini? Jambo jipya wapi? Mwanamke atamlinda nani? Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa kama huwezi kumiliki ndoa yako, watachukua wengine. Hivi nyumba ikiibiwa alaumiwe nani? Mlinzi au mwenye nyumba? Nani anakuwa kwanza kukamatwa? Kwa hiyo mume akichukuliwa, nani anakuwa kwanza kukamatwa? Ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hatujui tunachotaka kumiliki. Tuko pamoja na Mungu. Ni mtawala wa himaya yake. Lazima ujue jinsi ya kutawala ndoa yako. Lazima ujue jinsi ya kutawala nchi yako. Lazima ujue kutawala eneo lako. Lazima ujue kutawala nini? Familia yako, ili wengine wasipande chochote kwao. Halo. Mmiliki lazima awe na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Uwezo wa kuongoza, kutumia nguvu au amri juu ya eneo lake. Mmiliki lazima awe na mamlaka. Mamlaka nini? Uwezo wa kuongoza. Uwezo wa kuongoza kwa kutumia nguvu au amri juu ya eneo lake ili kuendesha mambo. Neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nini? Nguvu ya Mungu. Mmiliki lazima awe na mamlaka au uwezo. Mungu ana uwezo wa kumiliki eneo fulani, akatoa maana msalaba Kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mmiliki lazima awe na nguvu. Mwambie jirani, lazima uwe na nguvu. Shalom. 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 Efeso 1:19. Anasemaje pale? Mpate tusome. 19 Efeso 1.
Efeso 1:19 anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake,
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena hapo.
na ubora wa ukuu, ubora
Nini? Mmiliki lazima awe na ubora wa kumiliki, wa uwezo. Yaani nguvu inakuwa ina ubora wa uwezo wake.
ndani yetu tuaminio.
Bwana Yesu asifiwe. Ule ubora wa kumiliki lazima uwe ndani yako. Uwe na nguvu, mamlaka na ubora wa kumiliki. Bwana Yesu asipewe sifa. Nadhani tunaelewana. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Niwape andiko lingine, Ufunuo wa Yohana 5:13. Ufunuo wa Yohana 5:13. Anasemaje pale ndugu yangu? Hebu soma pale.
5:13 Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na vivisikie.
Ndio. Sawa. Ngapi umesoma?
Efeso, Ufunuo wa Yohana 5:13 anasema hivi, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilisikia aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele.
5:13. Sawa. Sawa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kumiliki kila kiumbe kilichoko. Sema kila kiumbe kilichoko juu ya mbingu na chini ya ardhi vilisikie. Visikie nini? Uwezo wa kumiliki. Huyu mwanakondoo anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nimekueleza habari ya yule mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anampa nani huo umiliki? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huyo mmiliki humpa mtu haki, uwezo wa kuendesha mambo na madaraka. Huyu mmiliki humpa haki huyo mtu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Uwezo au humpa nguvu. Ile uwezo ni nguvu, uwezesho ni nguvu wa kuendesha mambo katika madaraka, katika uwezo, madaraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tenda polepole. Wangapi wananielewa? Wangapi hawajanielewa kabisa, hawajanipata popote? Roho Mtakatifu tusaidie ili kieleweke. Shalom. Sema Bwana Yesu, nataka kuwa na nguvu ya kumiliki eneo langu nililochukuliwa muda mrefu katika jina la Yesu. Maana wewe unazo nguvu. Nimesoma kwenye Wakorintho ya kwamba msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tuaminio ni nguvu yako Bwana. Sasa ile nguvu yako nataka iwe ndani yangu, Ili niweze kumiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbona unasema kwa unyonge? Sema kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya msalaba iliyoko ndani ya msalaba, ambao kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwangu mimi niliokolewa ni nguvu ya Mungu. Inipe uwezo wa kumiliki eneo langu, mali zangu, fedha yangu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mmiliki humpa mtu uwezo wa kumiliki. Kitabu cha Yohana, hiyo Mathayo 21:23. Naomba tufunue haraka ili tuendelee kukimbizana na muda. Muda umekimbia. Tumalize kwa wakati. Mathayo
Mathayo 21:23.
Sema Bwana.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha.
Sawa.
Wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya haya mambo ya kumiliki kwa amri ya nani? Wiki ile nilikwambia lazima ujue mmiliki aliyoko nyuma yako ni nani ufanye kitu. Sawa? Wanamuuliza Yesu, unafanya haya mambo kwa amri ya nani? Na kwa nguvu ya nani mahali pengine? Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumiliki nje ya nguvu ambayo ipo ya Yesu Kristo. Halo? Huwezi kumiliki nje ya kile ambacho kiko kwake yeye. Shalom. Shalom. Halo. Wana wa Mungu, haleluya. Ni kwa mamlaka ya nani na kwa nguvu ya nani? Anasema humpa uwezo. Kwa hiyo umempa Yesu uwezo. Watu wanashangaa ile nguvu inayotoka, hawana mamlaka inayotoka, heshima inayotoka, nguvu inayotoka pale. Ile mamlaka imetoka kwa nani? Ile nguvu inakuja kusema maneno imetoka kwa nani? Ina maana kuna kitu kiliko nyuma yake. Halo? Halo, huwezi kumtangazia adui yako umiliki wako kama huna nguvu yeyote ndani yako. Huwezi. Lazima utafute nguvu zaidi yake ile ambayo inapatikana kwa Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, aliyemwaga damu yake. Ukiipata hiyo utamwambia adui yako achia, ataachia. Nenda, ataenda. Kaa, atakaa. Na huyo hujanielewa, Moroko na watanielewa. Lakini hawa Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumiliki nje ya nguvu ya Kristo Yesu. Halo, shalom. 28:18 Mathayo. Jitahidi, Mungu akutie nguvu, usisinzie.
28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote.
Nimepewa. Ina maana ilikuwa ya mtu. Akasema nimepewa nini?
Mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Wapi?
Basi enendeni.
Yatosha. 18, si sawa? Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Huwezi kumiliki kama huna mamlaka yote ya kuamuru anga liachie, ya kuamuru nchi iachie. Huwezi. Shalom. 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 Huwezi kumiliki kama huna nguvu ya kuiambia mamlaka nyingine iachie, ya kuamuru mbingu ziachie na nchi iachie. Asema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Ya kuamuru mambo yawepo, ya kuamuru kitu kikawepo, ya kuamuru umiliki ukawepo, ya kuamuru ndoa ikawepo, ya kuamuru watoto wakawepo, ya kuamuru biashara ikawepo, ya kuamuru watu wakutii ikawepo. Kama huna uwezo utakudharau mpaka kesho. Salimia jirani yako, mwambie unaelewa.
Haya mambo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa mamlaka yote, mwambie jirani, upewa mamlaka yote, uwezesho wa kufanya mambo. Shalom. Kama huwezi kuwa na uwezesho, huwezi kumiliki chochote. Utasikia tu neno limetoka, utasikia kwa wengine unamiliki, wewe unasema umepataje? Kuna nguvu. Haleluya! Ipo nguvu ya kumiliki. Mwambie jirani, ipo nguvu. Shalom. Yohana 1:12.
Yohana nasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo
Aya. Maana nguvu, uwezesho wa kufanyika watoto wa nini?
wa Mungu.
Aliwapa. Huwezi kujiwezesha mwenyewe, yupo anayekuwezesha kumiliki mambo haya. Mwambie jirani, huwezi kujiwezesha, yupo mwenye kuwezesha. Anasema bali wote walio nani? Salimia jirani yako, mwambie hujanielewa vizuri. Bali wote waliofanyaje? Walipokea nani? Mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapa uwezo. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Sema kwa jina la Yesu. Bwana nipe uwezo. Bwana nipe uwezo wa kufanya mambo yakafanyika katika jina la Yesu. Bwana nipe uwezo kama ulivyosema, wote waliopokea uliwapa uwezo, uliwapa uwezo wa kufanyika biashara, wa kufanyika mabosi kwa jina la Yesu. Na mimi nipe uwezo wa kufanyika biashara, kufanyika faida, kufanyika faida, sio hasara, kufanyika faida kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinatuzuia? Kama tuna uwezo, kama tu wana wa Mungu, nini kimenyang'anya uwezo wetu? Nini kimenyang'anya mamlaka yetu? Nini kimenyang'anya kile ambacho tunataka kifanyike? Nini kimefanya haya? Isaya 1, Isaya 6 mstari wa kwanza. Shalom.
Isaya 6:1. Isaya 6:1 anasema, kuna baa naliliona mimi chini ya jua.
Isaya 6:1. Tusome vizuri bwana.
Isaya 6:1 neno linasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka ule, kizuizi tunaanza kuona katika mwaka ule aliyokufa Bwana, alipokufa nani? Mfalme. Na alimuona nani? Ameketi kwenye kiti cha enzi. Ina maana Isaya alikuwa nabii, alikuwa ana uwezo, lakini uwezo wake ulikuwa chini ya adui yake. Alikuwa anatabiri, lakini chini ya adui yake. Hakuwahi kumuona Bwana. Pamoja alikuwa anakuja ibadani, anafanya ibada, anafanya kile na kile, anatoa sadaka, lakini hakuwahi kumuona nani? Bwana. Kuna kitu kinazuia uwezo wake wa kumiliki. Ni nani? Uzia amesimama pale. Kwa sababu gani? Yuko kwenye miliki ya Uzia, hajatoka kwenye miliki ya Uzia. Ukiwa chini ya mamlaka fulani huwezi kumuona Bwana. Salimia jirani yako, mwambie uko kwenye mamlaka ya nani? Shalom. Ukiwa chini ya mamlaka fulani huwezi kumuona Bwana. Siku zote utaona yale anayofanya mfalme wako. Siku zote utaona malalamiko moyoni mwako. Siku zote utaona shida moyoni mwako. Siku zote utaona kushindwa. Siku zote utaona kutokuendelea. Siku zote utaona kutokuinuka. Kwa sababu gani? Uwezo wako umekamatwa na nani? Na mmiliki.
Nimekwambia pale mwanzo, huwezi kumiliki ndani ya mmiliki mwingine. Shalom. Shalom. Isaya anaanza tangu anasema naliona giza sijui wapi, nalifanyaje, anatabiri huko, ukisoma huko nyuma, lakini hakuwahi kumwona Bwana. Alikuwa anaona giza tu, anatabiri habari ya giza tu, lakini siku alipokufa kizuizi cha giza, siku alipoondolewa yule anayemiliki Isaya, anayemfanya Isaya asione mema ya Bwana, anayemfanya Isaya asione utukufu wa Bwana, anayemfanya Isaya asione jema lolote katika maisha yake, anayemfanya Isaya ahadi za Bwana zisitimie kwake. Anasema yule alipokufa na alimwona Bwana ameketi wapi? Kwenye kiti cha enzi. Anaanza kuona maajabu, anaanza kuona utukufu wa Mungu, anaanza kuona heshima ya Mungu. Lakini kuna mtu alizuia. Huwezi kumiliki aidha mawili, sema mawili, uondoke kwa mmiliki au Mungu amuondoe, ndio unaweza kumuona Bwana. Sio, nimeelewa? Fungua kitabu cha Mwanzo 12:1. Kama uone, lazima uondoe kwa mmiliki aliyekumiliki. Nisome pale Mwanzo 12:1.
Mwanzo 12:1, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Sawa. Bwana akamwambia nani? Sawa. Sawa. Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia nani? Toka. Kwa nini Abrahamu atoke pale? Fungua Isaya ile Yoshua 24 mstari wa pili. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu toka? Kwani kuna nini kwenye nyumba ya baba yake? Kwani kuna shida gani kwenye nyumba ya baba yake? Kwani kuna tatizo gani mpaka Bwana anamwambia toka huku ili kule nikakubariki, kule nikakuonyeshe njia, kule nikakuonyeshe mafanikio yako, kule nikakuonyeshe miliki yako. Hebu twende pale 24:2.
Yoshua 24:2. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu.
Sawa. Subiri pale. Baba zenu walikuwa wapi? Nani? Tera nani? Baba yake nani?
Anasema Yoshua
Hebu sikiliza vizuri hapo.
akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye baba yake Nahori wakaitumikia miungu mingine.
Sawa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Ibrahimu anaambiwa atoke? Anaambiwa Tera baba yake Nahori na huyu Ibrahimu walitumikia miungu. Kwa hiyo toka, huwezi barikiwa katikati ya mmiliki mwingine. Aidha Mungu amuondoe ama yeye aondoke. Uamue mwenyewe. Mwambie jirani yako uamue kutoka kwenye miliki ya adui umiliki, au uendelee kuwepo hapo, uendelee kukandamizwa, au Mungu amuondoe huyo mmiliki. Sana sana Mungu akuonea huruma ndo anamuondoa, kama alivyomuonea huruma Israeli. Sio watu wamenielewa au hawajanielewa? Baba yake Ibrahimu alikuwa anatumikia miungu mingine, sio Mungu wa mbinguni. Mungu mwingine, sio Mungu wa mbinguni. Mungu wa ulimwengu mwingine, sio Mungu wa mbinguni. Ibrahimu anamtafuta Mungu. Mbona unibariki? Mbona sikuoni Mungu? Mbona akamwambia sasa nitakubarikije katikati ya himaya ya baba yako? Toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, kwenye jamaa zako, kwa ndugu zako ambao hawanitafuti, ambao hawanipati, ambao hawanielewi. Toka alafu niende. Turudi pale Mwanzo. Mwanzo 12. Akamwambia aende wapi?
Mwanzo 12:1.
Sawa.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Sawa. Alafu Yes. Yatosha. Nadhani watu wananielewa sasa.
Huwezi toka kwa adui yako kama Mungu asipokutoa au amue adui yako. Uamue kukaa hapo hapo uendelee kuteseka, au uamue wewe mwenyewe. Maamuzi ya kutoka sio ya Mungu. Anatangaza toka. Wewe ni maamuzi ya kwenda ama kutokwenda.
Amen.
Unaweza ukawa unanung'unika sana, unaweza ukawa unalalamika sana, sioni biashara ikiendelea, sioni kazi ikiendelea, sioni napata hasara kila siku. Toka, tafuta chanzo ni nini. Inawezekana umekalia vitu vya wengine. Inawezekana umekalia kiti cha bosi, kila siku anakuwahi na loga asubuhi na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nikisha mimi hapa nimekuwa na huko. Nikishajua huyu ni adui yangu, namuwahi kabla hajaamka. Sasa najua anafika kazini safari, mimi namuwahi nafika kabla yake. Afu nikifika nasema rapa kushekete. Yendelele kaya. Unaanza kumiliki kabla hajamiliki. Wewe ukiona unaanza kupambana na wewe sijui nini huyu, unajua aha, nimeshaanza kugusa kile kiti. Endelea kesho tena. Kesho kutwa tena. Washa moto. Kama ni bosi, washa moto hiyo ofisi. Kile kiti, washa moto, ni kama kalio ya chongo moto. Hana amani kukaa mpaka aondoke ili utokee. Kama huwezi, utaendelea kuteseka hapo. Allah! Salimia jirani yako, mwambie habari za asubuhi. Kama huwezi kuondoka au mmiliki hawezi kuondoka juu yako, huwezi mimiliki wala huwezi kwenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya kutoka hapo, kwa nini Mungu anataka tumiliki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka tumiliki? Mungu alipoumba ulimwengu alitaka mwanadamu afurahie vile alivyoviumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mstari wa kwanza na 26. Mwanzo 1:26 na Mwanzo 2 Ufunuo na 16 na Timotheo 4:4. Timotheo wa kwanza 4:4. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Twende pale.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
Nitaunganisha. Ili nini? Wakatawale, wakamiliki nini? Samaki,
ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na nyama na nchi yote pia, na kila kinachofanya.
Mungu
26 mwisho. 2:16.
2:16, Mwanzo 2:16, neno linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, wala
Mwanzo 2:16. Sawa. Sawa. Matunda
Bwana Mungu akamwagiza huyu 16.
mstari wa 16. Sawa. Peke yake.
Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Sawa. Ndio. Matunda ya mti wa bustani waweza kula. Alimpa afurahie umiliki wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Alimpa afurahie. Alimuumba ili afurahie, akatawale anga, nchi kavu na kwenye bahari na vyote vinavyotambaa avitawale. Akasema na matunda ya kwenye bustani waweza kula, miliki ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja wana Mungu? Tuko pamoja? Elewa. Elewa.
Unataka kumiliki nini? Nishakwambia mwanzo. Mali ni kipawa kutoka kwa Mungu, wanadamu wafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Fungua kitabu cha Mhubiri mlango wa 5:19. Mhubiri 5:19. Mhubiri mlango wa 5:19. Biblia inasemaje? Naomba aliyopata asome. Umepata? Kutoka kitabu cha Mithali, kinachofuata ni Mhubiri. Kutoka Zaburi ni Mithali, Mithali, Mhubiri, Mhubiri sijui nini.
Mhubiri 5:19. 19 anasema tena, kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Na
Akamwezesha kula katika hizo mali na ukwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ili afurahie, Mungu akampa mali ukwasi. Tuko pamoja? Nisema kitabu gani? Timotheo 6:17. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 6:17 neno linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaangaze wasijivune, uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Sawa. Haleluya. Tutumie. Kwa hiyo Mungu anataka unapoenda kwenye umiliki ufurahie umiliki wako. Hataki uchukie. Hataki uone shida ya wokovu. Ndio maana Daudi akafika mahali akasema, Bwana nionyeshe furaha ya wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo anaambia matajiri wa ulimwengu, Mungu ametupa hivyo vitu vyote ili tuvifurahie kwa furaha. Halo. Sasa ngoja nikakuchambulie vizuri. Kabla ya vitu vyote kuja, huja maonyo. Kabla ya kumiliki huja maonyo. Twende pale pale kwenye Mhubiri mlango wa 5 mstari wa nyuma pale wa 10 pale, anasemaje pale? Na Timotheo pale pale utanisomea 6 ile mlango wa 10 pale 10 nayo. Twende pale kwenye Mhubiri kwanza. Yanakuja maonyo ya nini kabla ya kuenda kufurahia vitu? Kwa nini maonyo yanakuja? Twende 5:10 Mhubiri.
Mhubiri 5:10.
Sawa.
Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha. Twende kwenye Timotheo 6:10.
Neno linasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wengine wakitamani wanafarakana na imani. Unapopenda sana kumiliki au unapoenda kwenye kumiliki afu kamwacha anayekupa uwezo wa kumiliki, maana yake nini? Unapenda hicho kitu kuliko aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo linakuja pale unapopenda sana yule kile kitu kuliko aliyekupa. Kwa hiyo maoni kwamba lazima unapoenda kwenye umiliki, Mungu anaangalia moyo. Huyu nikimpa kwenye umiliki wake, je, ataniacha ama atanitelekeza? Shalom. Shalom. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko pamoja. Kuwa na mali si lazima kuwa mchaji wa Mungu. Unaniangalia kama vile wanioni. Nimesema hivi, kuwa na mali sio lazima uwe unampenda Mungu, una mchaji wa Mungu. Maana una mchaji wa Mungu nini? Mchaji ndio nini? Uchaji yani mchaji ndio nini anasema? Tuweke Kiswahili gani? Mcha Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mali sio lazima uwe mcha Mungu.
Ila mara nyingi inatakiwa iwe mcha Mungu. Kiswahili kimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ila mara nyingi unatakiwa uwe nani? Mcha Mungu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 6 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Lazima uwe mchaji wa Mungu. Nitakufafanulia kwa nini nimesema ile lazima ukuwa sio mchaji wa Mungu. Nitakufafanulia. Au nikufafanulie sasa. Kwa sababu wengine hata mali walizopata hawajapata. Ngoja tutaenda kuona na andiko pale. Twende huko mbele. 26 mstari wa ngapi? Wa kwanza hadi wa 6. Twende. Kumbukumbu la Torati 28, sorry. Oh my.
Kumbukumbu 28
Samani.
neno linasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Sawa. Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na tumaliza.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Na mashambani.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na ongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio. Sawa. Ndio.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoisikia sauti ya kumiliki kwako, unapoisikia tu sauti ya kumiliki kwako, kama Kumbukumbu linavyosema, utakapoenda utabarikiwa, utakapoingia utabarikiwa, nyumbani kutabarikiwa, mfukoni kutabarikiwa. Utakapoisikia, unajua kuna kusikia na kuifahamu na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hamjanielewa bado. Unaweza ukasikia kama vile katika kitabu kile cha Zaburi ya 107 mstari wa 20 anaposema, ulituma neno lako likapate kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ulituma nini? Soma pale Zaburi ya 107 mstari wa 20. Anasemaje pale?
Zaburi 107 mstari wa 20 neno linasema, ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Sawa. Asante. Analituma neno likapate kuwaponya na kuwaondoa nini? Kama vile neno linavyosema, unaweza ukawa ni mgonjwa, umekuja kwenye ibada, lakini Mungu amelituma lile neno la uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lisikupate, lisiangamie, lisikuponye. Kwa nini? Kwa sababu hukulielewa lilivyokuwa linataka, hukulichukua kama lilivyo. Okay, tufungue kitabu cha Luka mlango wa kwanza, si mstari wa ngapi pale, wa 30 sijui, watanielewa watu tu.
Luka 1 mstari wa 30. Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
turudi pale nyuma kuanzia 20 na ngapi, pale Mariamu wanajibizana, malaika amemtokea.
26 mwezi wa sita, malaika 27
Huko mbali mbona 28 pale malaika amemtokea akamwambia Mariamu, umejaa neema, Bwana yuko pamoja nawe.
28 akasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Sawa sawa.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Nani amefadhaika? Nani amefadhaika?
Mariamu, kwa nini alifadhaika?
Akawaza, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Soma haraka Godi. Muda unakimbia.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani?
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Anajiuliza salamu hii ina maana gani? Kwa nini amenisalimia kwa jinsi hii? Kwa nini? Kuna nini hapa? Kuna shida gani hapa? Malaika wa Bwana ana salamu hii ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Sawa.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Sawa. Sawa.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Sawa.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Sawa. Sawa, twende mbele.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Hapo ndipo napataka. Sawa.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kimeeleweka kitu hapo? Unaweza ukasikia neno lakini usielewe kama Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza moyoni, salamu hii ni namna gani? Malaika akafafanulia, akasema usiogope, umepata neema machoni pa Bwana. Kwani malaika alileta ujumbe gani? Alimwambia utapata mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu, maana ndiye huyo atakayeokoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema atamiliki na nyumba ya Yakobo. Tuko pamoja? Maanake atakuwa ndani ya watu wa Mungu. Sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akaendelea pale Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Pale mbele ukisoma akasema na akakubali, akakubaliana baada ya malaika akasema na iwe kwangu kama ulivyo. Unanielewa? Akalichukua lile neno akaliingiza ndani yake, na liwe langu sasa hivi kama ulivyosema. Akaanza kuliamini. Biblia inasema Roho wa Mungu alimuona uaminifu wa Mariamu, akaja ndani yake. Nini kikazaliwa? Akatokea mtu, kikazaliwa kitakatifu. Sijui kinaeleweka. Kwa hiyo neno linapokuja kumiliki, usiposema na liwe kwangu kama ulivyosema mtumishi wa Bwana, Roho Mtakatifu hawezi kuliatamia. Kamuulize kuku, atakwambia. Kuku anapotaga mayai na kuweka pale, asipoyatamia hakuna kitakachotokea. Lazima akae siku 21 huku anapiga ko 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 nini, anafanya rapo seke repa sana kitu kitokee, riba shepa ya kata osha bandera. Kila siku anatoka nje anafunga na kuomba. Sijui unanielewa? Kamuulize kuku atakwambia. Wafugaji wakuwa wanajua hata kwamba akitoka nje akikutana na jogoo, spidi atakayotoka hapo si ya kawaida. Anasema mimi mwenzenu niko kwenye maombi pendwa, ninawahi. Anarudi ndani kwenye utamio wako ili kitu kitokee. Kabo shapa. Naona Moroko angemfurahia Mungu zaidi. Sijui kama mnanielewa. Lazima kuna kitu kitatokea. Atafanya kila siku maombi yake, atatoka nje, atadonodonoa vitu viwili vitatu, lakini atakumbuka kwamba bado nina agenda ya muhimu ndani. Atarudi mpaka siku 21 kitu kitokee kwenye maisha yake, kibadilishe mwelekeo wa maisha yake. Asiitwe kuku, aitwe kuna vifaranga vyake, mama na vifaranga vyake. Nakwambia kama uweze kuchukua lile neno kama lilivyo na kuliatamia na kulifanya kuwa la kwako, hakuna kitu kitatokea. Utakaa mwaka mzima hapa EFATHA, utasikia tu wengine wanawatamia, wanatoboza upande wa pili, wanaenda ng'ambo ya pili, wanaenda kule, wanatokea kule, wewe utabaki imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Utabaki nisaidieni, nisaidieni. Nakwambia mwana Mungu, chukua neno kaliatamie, ripo sepa yake, lazima liwe kwangu, lazima litokee, lazima hiki kifanyike, lazima, lazima. Kila siku ukisema namna hiyo, Mungu atasikia huyu mtu ametambua, huyu mtu ametambua, atatuma Roho Mtakatifu hapo atatamia. Kitu gani kitatokea? Nakwambia utakuwa mkuu, Anasema atakuwa mkuu katika nyumba ya Yakobo. Huwezi kuwa mkuu kama utalala usingizi. Huwezi kuwa mkuu kama utafanya mambo yako kawaida kawaida. Lazima uwe mkuu kwa kuwatamia mambo, kufanya mambo yatokee. Chukua uamuzi na Mungu wa EFATHA VWAWA. Chukua umiliki wako. Vitu havitokei kwa kuambiwa tu. Lazima idadi yako leo yupo na wewe upo na Mungu yupo. Mungu anachukua, anaangalia utachukua action gani ya kumiliki hilo uliloambiwa utamiliki. Havitokei tokei tu. Soma parachichi. Umepanda mti pale unasema mwezi wa ngapi, wa kwanza, wa 12 nitavuna mahindi maparachichi. Sio hivyo mpendwa. Lazima ufike mahali watamie. Lazima ufike mahali wamfanye maamuzi magumu. Kama ufe, waacha ufe kwenye maombi. Kama lazima kitu kitokee. Kama ufe, lazima ufe kwenye yale maombi. Mwambie Mungu, nimekuja, nataka umiliki wangu. Siondoki hapa mpaka umejibu. Sitoki huku ndani mpaka umefanya. Sitoki. Hata kama unasikia haja kubwa, mwambie Mungu sitoki. Bwana fanya. Mungu akiona mtu amedhamiria atakufa kwa ajili yangu, anasema wewe, huyu anawahi wapi? Mpeni, mpeni anachotaka. Kamuulize Daniel atakwambia. Hakutoka kwenye maombi yake mpaka kitu kimetokea, mpaka malaika amekuja, mpaka majibu yametokea. Hata kama amesijibiwa siku ya kwanza, anasema siondoki huko. Hata kama nataka nione malaika amekuja. Wewe Roho wa Bwana anamwambia wewe, majibu yameshatoka. Anasema sitoki, sitoki mpaka nione malaika ameleta ujumbe hapa.
Kuna kingine nasubiri.
Havieleweki wana walifuata wao. Sijui hey, ingekuwa ni kule Moroko wangemshangilia Mungu na wangesimama na kumpa Bwana utukufu. Lakini kwa sababu tuko Vwawa, hey, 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 hey. Changamka. Msalimie jirani yako, mwambie wewe. Anamwambia kwenye Kumbukumbu la Torati, utamiliki, utakuwa hivi, utakuwa vile, utakuwa vile, utaingia utamiliki, utatoka utamiliki, utafanya kile kitakuwepo,